Mimi nataka to reiterate what the president has said. Mambo ya JSS, mwalimu yeyote ambaye atapatikana amefukuza watoto ati mambo ya uniform, mambo ya desk, sijui mambo ya nini, kabla hiyo mtoto afike nyumbani kwa mzazi yake, mwalimu atakuwa ametangulia kwenda nyumbani kabla mtoto afike. And I want to talk to our teachers. Nataka kuuliza walimu wetu. The Ministry of Education has released money, capitation, for junior secondary school, for primary school, for secondary school. Mwalimu asikuwe mtu ambaye ako na mambo yake, na hao watoto wakubaliwe wasome. If mzazi anahangaika kidogo mambo ya uniform, aendelee kusoma na ile ya zamani, mzazi akitafuta uniform ikipatikana aendelee, si ndio? Kama iko shida ya desk, kulikuwa na desk kwa hiyo shule, mtoto aendelee, kwa sababu lazima hii watoto wasome. Hao watoto ndio kesho yetu.
Iko donor kutoka next week, county director wangu iko hapa, ambayo tumejadiliana kutoka kule Marekani, watakuja na watakuwa wanatoa pesa. Kila mtoto msichana ambaye iko na changamoto ya kupata school fees atapata 50,000. Kwa hivyo hakuna mtoto ambaye anatakana kukaa nje kwamba iko ukosefu wa pesa.